Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz, msanii nguli kabisa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri mpaka sasa hivi, na leo hii bwana ameweza kuzua gumzo, na sisi tukaona hili gumzo kwa nini limpite mwana 2gether hivi hivi, lazima tumsogezee ili aweze kusanuka kwamba ni nini ambacho kinaendelea huko mitandaoni kuhusiana na huyu nguli wa Bongo Flava, au sio?
Yeah, of course. Maana siku hizi Mondi ameshakuwa mtu wa matukio tu yani. Kila siku ni yeye, umeona? Unaona siku hizi afu anapenda hizi Converse eh? Mabuti ya fulani ambayo yanang'aa. Na juzi muona amepiga meusi alafu na Converse nyeusi.
Sasa hivi mabuti ya Jeje ameachana nao bwana.
Ameshaachana nao, yupo kwenye simple siku hizi, yupo kwenye simple laba.
Na sasa hivi bwana naona kula kwake, kushinda kwake, yani kulala kwake ni studio tu.
Yeah, ni studio.
Na hivi studio iko sijui nyumbani kwake pale, kwa sababu Tanasha Donna Oketch alishagawahi kututonya kwamba mle kwa Diamond pia kuna studio.
Okay.
Unajua zile. Na kila siku sasa hivi yani picha nyingi za Mondi zinamuonesha yupo studio.
Anaonekana yupo studio kweli.
Na vile vile tunakumbuka kwamba kwenye kile kipindi cha corona ndo imewaka kabisa corona, aliweza kufanyiwa interview na BBC akaweza kusema kwamba corona bwana sometime pia yeye imempa muda, unaona, yani licha kwamba amekaa nyumbani amepoteza pesa na nini, show zote zimefungwa, lakini akasema kwamba vile vile kwake kidogo imempa fursa ya yeye kuweza kukaa nyumbani na kujiandaa vizuri kuhusiana na albamu yake.
Yeah. Yeah.
So design kama kuna nyimbo ambazo tayari alikuwa anazitunga, anaziweka sawa na nini, anarekodi. Ndio maana hadi sasa hivi tunaona ubize mwingi upo, anapoteza muda wake mwingi yupo studio.
Yupo studio, yeah, na
Na ndio maana hata huyo nani producer wake ambaye ni Estokiz alisema ana takriban nyimbo 147.
yeah. 47.
Sasa ukiangalia nyimbo hizo zote unaona kabisa kwamba huyu mtu hawezi kuzifikisha pasipo kufanya kazi kila kukicha.
Ya kweli. Kwa maana yake sasa hivi watu ukija kuangalia, yani usipomwona Diamond kaposti ipo na anacheza ma PS, ataposti picha yuko anacheza nani, yupo studio. Umeona picha nyingi sana zimekuwa vile, yani kuna picha fulani aliposti hadi kama mwenyewe akashtuka akasema, ah, hizo picha za lini tena wewe? Hizo picha za lini? Wakati ndio mpiga picha, alafu anashangaa hizo picha umezipiga lini?
Hajui yani.
Kwa maana yake wakati mwingine hata kama Lukamba yupo studio anaweza akapiga picha na mtu yeyote. Ya, alafu unaona siku hizi eh?
Na msanii lazima uwe hivyo, msanii lazima ubadilishe badilisha picha.
Kweli.
E bwana, iko hivi leo bwana kuweza kuibuka na gumzo jingine mitandaoni baada ya kuposti kwenye YouTube channel yake.
Yeah.
Unajua zile. Sasa hivi kwenye YouTube channel sometime pia anakuwa anaweka tu picha.
Picha.
Unaona, anaweka picha alafu anasikilizia comment za watu na nini. So unakuta licha kwamba labda kuna hatoi nyimbo au hatoi kichochote, unakuta anaposti picha na hizi picha anaziweka kwenye community pale.
Anaposti picha.
So ukienda kwenye account ya YouTube ya Diamond Platnumz, nadhani pia kuna wengine ambao wamesha subscribe, so utakuta hata kwenye home yako ukiingia tu YouTube unakutana na picha za Mondi na unakuta pale lazima kuna kaujumbe ambako tayari anakuwa amekaweka.
Kaandika.
Sasa kitu kikubwa ambacho leo bwana kaanza kukiweka kwenye akaunti yake hii ya YouTube ni ameposti picha yake, alafu kama ambavyo amekaa mavazi yake mekundu kabisa mwanzo mpaka, yani kuanzia kichwani kitambaa chekundu, t-shirt nyekundu, suruali nyekundu, viatu vyekundu. Akaja akasema kwamba uache kubishana na maadui zako. Hebu acha kubishana bishana na maadui zako. Anasema wacha mafanikio yako yapambane na hicho kitu.
Okay.
Unaona, yani kwamba usibishane na maadui zako na usitumie nguvu sana kubishana nao, lakini hebu wacha mafanikio yako yaweze kuhandle hicho kitu.
Mafanikio yako ndo
Unaona, ameandika kwa Kiingereza anasema kwamba don't argue with your haters, rest your success, handle that.
kweli.
Unaona, kwa namna moja au nyingine maana yake ni kwamba watu sasa wakatafasiri design kama ili dongo linaenda moja kwa moja kwa somebody, unaona, au someone.
Of course.
Kama tunavyojua sasa hivi bwana, ukiandika kichochote, ukifanya kichochote, lazima watu wanaanza kukitafasiri kwa upande mwingine.
Watu wanaanza kutafsiri. Yeah.
Unajua wanasema kwamba wewe tupe tu picha, maelezo tutaweka wenyewe.
Eleza wenyewe.
So wale wataalamu wa mambo wameenda ndani zaidi na kusema kwamba huyu jamaa inawezekana hili dongo linaenda kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy, kwamba hebu acha kubishana na wale wanaokuchukia, kwa sababu mafanikio yako yatapambana na hicho kitu.
Lidongo yatapambana nao. Yeah, of course bana, huenda ujumbe unawezekana ni kwa mshikaji au kuna, unajua Diamond anachukiwa na watu wengi sana. Yaani kuna watu nyuma ambao wanamchukia Diamond. Na unaona ndio maana juzi nimsikia nani msanii Timbulo anaulizwa.
Nasikia kwamba na Jux alishawahi kusema kwamba Diamond asivi ni ndo, yani ndo habari ya mjini. Yaani watu wanamuogopa, hata wasanii wenzenu mkimsikia Diamond mnaogopa, akasema Diamond Jux alishawahi kusema vile.
Jux huyo.
Alafu Timbulo akasema ye kwa maoni yake alisema vile, lakini namuogopa Diamond ni nani? Diamond ana nini kwani? Ana kitu gani cha tofauti? Ni mdudu, ni mnyama? Mbona mtu wa kawaida sana, umeona? Kwa hiyo bana, inawezekana ni baadhi ya haters ambao hawamsupport kwa asilimia kubwa, unajua. Mtu kama ameshafanikiwa, ameshapiga hatua kama hizo.
Aya kusema vile si kwamba alikuwa anamuhate, no. Alikuwa anasema vile yani kwamba Diamond
anampinga kwamba watu wanaodai kwamba
wanaodai kwamba eti wasanii wenzao wanamuogopa. Of course, yani umuogope mtu kwa sababu gani? Mimi mwenyewe naungana naye.
Yani
Si kwamba anamuhate, no.
Kinachokuja alichoshindwa kuelewa ni nini, anamuogopa katika engo gani? Umeona? Labda kimziki, kimafanikio, yani labda
Yaani hata kama anakuzidi kimziki, sio stage ya kwanza kumuogopa.
Kimziki itakuwa tu unamuogopa, yani kama ni mziki, kwa sababu kwa mfano ukichukulia wewe leo hii unaenda kupiga show moja na Chris Brown, anachukua hata Harmonize anaenda kupiga show moja na Chris Brown.
Umuogopa kivipi?
Kwa lazima uogope, sema, leo, hivi Chris Brown leo itakuwaje? Lazima uwe na hofu kwamba yule jamaa ni mtu mkubwa na anajulikana dunia nzima. Lazima uwe na hofu, lazima uogope. Kwa mtu mkubwa aliyokuacha kimziki lazima muogope. Unaona? Ndio maana hata kina Jide juzi jana Harmonize akaandika ujumbe mzito sana kwamba ni mwanamke ambaye ana album 8, umeona? Alafu yani ni mwanamke wa kwanza East Africa.
Kwa anatakiwa kuogopwa.
Itakuwa heshima kubwa sana. Wewe mtu una album moja.
Kumheshimu sio kumuogopa.
Lazima uogope kama sitofikia hiyo level. Unasikia kwamba sitofikia hiyo level aliyofikia huyu mwanamke, umeona? Kina Sugu ashacha muziki ana album 11. Umeona? Kwa hiyo Lazima muogope, sema ayo jamaa tunafikia gafu kujiuliza mimi na album moja.
Kwa anatakiwa kuogopwa.
Alafu leo hii sasa huyu ana 11, yani zile album 10 zote. Lazima muheshimu. Kwa Mondi bana akaweka ujumbe huo, sasa tujui dongo inaenda kwa nani, lakini wataalamu wa mambo wanakuambia inaweza kawa kwa mnyama Konde Boy mwenyewe.
Nimejaribu hapa kupita hapa kwa watu wanasemaje. Naona huyu hapa anasema kwamba directed to Hamo. Unaona? Anasema kwamba hii hapa hivi kitu moja kwa moja kwa Harmonize. Anasema kwamba Mondi, Mungu akakubless sana, hata wakupige mawe Mungu atakulinda. Unaona? Kuna huyu hapa anasema kwamba I feel it's directed to someone. Unaona kwamba anahisi hicho kitu kinaenda kwa mtu fulani. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba huyu sasa naona ni Harmonize anaambiwa. Unaona kwamba huyu sasa naona ni Harmonize. Yaani watu wengi wamehisi kwamba ni Harmonize ndo ameambiwa. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba Baba Tifa nataka biashara ya Pepsi. Naona huyu anamuomba biashara ya Pepsi. Kwa mwingine huyu hapa naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Unaona, kuna mwingine anasema kwamba unazingua bwana, unamtukana nani? Kuna mwingine anasema kwamba achia ngoma yako na Lil Wayne mzee. Kama ambavyo
Huyu kwamba Ya zamani afu ina CS na Salamu SK inaisha ashai kuongelea kwamba ile ngoma haipo, waliamua kuna nini kwa sababu wenyewe na nini Lil Wayne management yake walisema kwamba watoe tu audio bila video, na Salamu SK akasema hatuwezi kutoa sisi, yani sisi tunataka tufanye na msanii mkubwa ili tuonekane kwenye video.
ya zamani sana skendo.
Sasa audio ya nini tu sasa, yani asikike Lil Wayne yani bila video kuonekana. Na sisi ngoma shaga cancel haipo kabisa yani.
Okay. Kuna mwingine anasema kwamba yes Simba. Kuna mwingine anasema kwamba umesema kweli kijana. Kuna mwingine anasema kwamba kaweka vimoji fulani vya kusema bwana Chibu aisee. Kuna mwingine anasema kwamba hebu acha matusi aisee. Unajua watu wengi wanasema matusi kwa sababu amenyosha kama kidole kale kakati kale, alafu ukinyosha hivyo unajua ina tafasiri mbaya, au sio? So unaona hapa watu wengi wanasema bwana umezingua, umenyosha sijui kidole na nini. Kuna mwingine anasema kwamba mzee wa ibada, haya bwana utaweza wapi?
Okay.
Unaweza, unaona hapa wanasema mzee wa ibada. Mzee wa ibada maana yake baada ya kukataa ile briefcase ya nini ya condom ile. Unaona? Mwingine anasema kwamba ndo nini tena hicho kidole mzee? Kuna mwingine anasema kwamba please hebu acha kuchezea wanawake bwana. Kuna mwingine anasema kwamba wamekula vidole. Kuna mwingine anasema kwamba we ukorofa kweli yani. Unaona kuna watu hapa wanatukana tukana na nini. Lakini comment nyingi hapa wanasema jamaa amemtupia jamaa Harmonize dongo, au sio?
dongo kwenda Harmonize, lakini hatuna uhakika wote. Wao wenyewe hawana uhakika na sisi pia hatuna uhakika, wanatugeza. Kwa hiyo tukasema moja alienda kwa Harmonize, yeye amesema kwa watu wanaomchukia usishindane na watu wanaokuchukia, acha mafanikio yao yapambane nao. Na ukioja kwa unataka ufanye tu kazi, afu kazi yako ndio zitawajibu wale watu, unaona? Mwisho wa siku utafikia point wafanyeje? Wakukubali.
Kweli.
Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.